Pamoja na jitihada hizo, tunafahamu kuwa wanawake tunatakiwa, lakini pia tunakuwa na changamoto mbalimbali za kibiashara ambazo ni pamoja na ukosefu wa rasilimali, mitaji, nafasi za kujifunza pamoja na kushindwa kulifikia soko kubwa la ushindani. Hata hivyo, mradi huu utatoa fursa kwa wanawake nchini kuimarisha uwezo wao kibiashara na kutengeneza jukwaa la kukuza na kuendeleza shughuli za kibiashara kwa ufanisi. Aidha, dhamira kuu ya mradi huu ni kutoa elimu stahiki ya ujasiriamali, huduma za kimkakati na msaada wa kifedha, na kuwezesha kujenga mifumo imara ya kibiashara. Hivyo kuongeza mchango wa wanawake katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Wanawake wajasiriamali nchini Tanzania ni tunzo muhimu katika kujenga uchumi endelevu jumuishi. Ingawa ukosefu wa fedha, vifaa na mitaji na fursa za masoko bado ni changamoto kubwa. Pamoja na uwepo wa changamoto hizo, wanawake wameonyesha uthubutu mkubwa wa kipekee kwa kufanya ufumbuzi na kushindana katika soko la kimataifa na kuleta manufaa kwa familia na jamii kwa taifa kwa jumla. Tumewaona kina mama wenzetu hapa ambao wamejitolea na wakabuni mambo mbalimbali. Wenyewe wanasema haikuwa rahisi, lakini kutokana na nia na uzalendo waliokuwa nao, lakini kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, basi wakasema mazali nimeamua nitaweza tu, na tumeona wameweza. Tumeona documentary zao ambazo wamezionyesha hapa. Kwa hivyo niwaombe kina mama wenzangu ambao bado hawajaanza kazi kama hii ambayo wenzetu wamefanya, basi na wao wawe na moyo huo au washirikiane kuhakikisha kwamba taifa letu tunalijenga wenyewe na sisi wanawake tunainuka kiuchumi. Tunajua mwanamke hapo mwanzo ilikuwa tunaonekana watu dhaifu sana, lakini kwa sababu ya mipango ambayo serikali yetu imejipanga, hivi sasa wanawake tuko juu. Na ndio maana sasa hivi tuna rais mwanamke, na rais mwanamke huyu anataka kuwaona kina mama wote wanajiwezesha kiuchumi, na ndio maana kila mara anakwenda sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba fursa za wanawake zinapatikana, na ndio maana amechagua viongozi na kuwapa nafasi na kutoa uamuzi. Tuna asilimia kama 30 na hivi ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa wanawake ambao wanaweza kutoa uamuzi.
Naitwa Joseph, ni manager mradi wa Funguo Innovation Program ambao ni mradi wa UNDP Tanzania ambao unafadhiliwa na Umoja wa Ulaya pamoja na serikali ya Uingereza. Na basically tunachokifanya sisi tunatoa support kwa wabunifu, wajasiriamali ambao wana kampuni ambazo za changa, ni startups. Lakini kwa leo tulikuwa tunaonyesha documentary ambayo ilikuwa inaonyesha story, safari ya wajasiriamali wanawake wabunifu, ni challenges gani wanakutana nazo, ni opportunities gani ambazo wanaziona, lakini vile vile kuonyesha walikotoka na wanakoelekea katika safari yao ya kujenga biashara na kuuza biashara. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuendelea kuonyesha ni biashara gani ambazo zina support kwa Tanzania, lakini vile vile kuonyesha umuhimu wa ku support wanawake walio wengi ambao wanaingia katika biashara, hasa hizi biashara bunifu, kwa sababu sio wengi na tungependa wawe wengi zaidi, kwa sababu kama mlivyosikia, ukisikiliza stori zao wote walianza wakiwa na nia, Na kinachovutia zaidi sio kwamba wanafanya biashara kwa ajili yao wenyewe na familia zao, lakini kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo naona ni muhimu gani tunaposaidia biashara ambazo zinaendeshwa na wanawake, tunapokuwa tunachangia katika jamii nzima na kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo nadhani tunashukuru sana kuwa na naibu waziri wa gender, na mmeona kama ilivyoonekana, na tutaendelea kushare kwenye platform zetu. Kwa hiyo muangalie kwenye YouTube na social media zote, tutaendelea kushare na kuendelea mawasiliano, majadiliano. Asante sana.
Naitwa Lilian Sechelela Madeje, ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Niajiri Platform. Moja ambao nimebahatika na nikasema nimepata bahati kubwa ya kuwepo kati ya wanawake ambao wamekuwepo kwenye documentary ambayo Funguo leo hii wameweza kuizindua, ambayo inaangalia wanawake ambao wanafanya biashara tofauti, na ni biashara ambazo zinaleta maendeleo na inasaidia kuongoza jamii kwenye kutengeneza ajira, lakini zaidi ya yote pia kwenye kuinua wanawake wengine kwenye sekta tofauti. Kama mfano ya kwamba kuwepo na mifumo ambayo kama hii ya kupitia Funguo, Niajiri ilikuwa mojawapo wa tunasema beneficiaries ama mtu ambaye alibahatika kupata msaada wa kifedha, lakini pia support ya kuweza kujenga mifumo zaidi kwa ajili ya biashara. Nadhani leo hata leo wakati tunaongea, kati ya wanawake ambao walikuwa wanaongelea ambaye alikuwa ameanzisha kutengeneza pedi kwa ajili ya watoto wa kike, na mwingine alikuwa anaongelea kuhusiana na kutengeneza matofali kutokana na plastiki. Akawa anaongelea jinsi gani mifumo ni kitu cha maana, na kwamba yeye mwaka 2019 alikosa kupata biashara kwa sababu alikuwa hana formalization. Kwa hiyo nikisema kwa ujumla kitu gani kifanyike, kuwepo kuna mifumo, maeneo kama haya ya Funguo kina UNDP kuweza kusaidia kuweza kuchagaza wanawake kuweza kupata capacity building ili waweze kuendelea mbele.